Pekee mkubwa kabisa ni Sheikh Jumanne Ali Mtiga. Mchana aliniaga anakwenda Mazinde baada ya watu wa Mazinde kusikia kwamba yupo hapa, kwa sababu yeye ni katika watu wanaofanya kazi kubwa ya kuhifadhisha Qur'an, na kazi hiyo ameifanya kwa miaka mingi na natija yake ni kubwa sana kwa Tanzania, na hawa waliohifadhisha wengi sana walifanikiwa kupata ushindi kwa levo ya kimataifa. Kituo chake kiko Mwananyamala. Sheikh Mtiga, tusimame tu tuseme salamu alaikum warahmatullahi, watu wakufahamu, kufahamiana kwa raha yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuko Ustadhi Suleiman Bondo Kibondo, ni mwenzetu katika madarasa Qaf iliyokuwepo pale Mwananyamala. Mwaka jana tulikuwa naye hapa na mwaka huu tuko naye, akiwemo pamoja na FIFA referee ambaye pia ni katika anachezesha mpira kule, lakini naye ni mtu wa kimadrasa sana. Uko wapi referee ambaye ni madrasa Qaf pia? Wapi wapi?
Huyu.
Watu wasione kama ni soka,
Assalamu alaikum.
ni watu ambao wameshikamana na madrasa kwa miaka na ni FIFA referee. Ni watu tu pale akichezesha hesabu, unapendelea, unafanyaje, unafanyaje, humjui, ndio anasema Sheikh Walid. Kwenye jambo lake hilo la soka ni mjuzi mkubwa kabisa, ambao sitokijua naona kama vile anakosea kama hao tunawaambia. Lakini pia yuko Omar Nakshibandi katika mtandao wa kimataifa wa Shadhili News, mtandao mkubwa kabisa ambapo hizi dawa zote hazipotei. Ndio maana Skymaster anafanya kazi kubwa hapa masaa yote. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utakuta maulidi yote na hizi dawa zote zilizotolewa. Kwa wingi wake wote unaofanyiwa ni kwamba unaweza ukakaa chumbani kwako ukasikiliza tena. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Omar Nakshibandi, tafadhali. Salam. Yuko mpenzi mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hadhara hizi makosi na mwaka huu katuunga, Ustadhi Muhammad Qasim. Lakini pamoja na hayo mazuri mengi, tunaye Ustadhi Sulemani Serera. Yeye ni katika wasomi wazuri wa sekula ambaye ana PhD ya masuala ya sheria za kimataifa. Ustadhi Suleiman, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyo ni Dr. Selemani, naye kaona atoke Dar es Salaam huko, pamoja na kwamba ana PhD ni dokta, ahudhurie katika hadhara ya Mtume Muhammad. Lakini kwa umuhimu mkubwa tumtambue daktari bingwa upasuaji, Dr. bingwa upasuaji ndio professional yake, Dr. Muhammad ni maarufu, lakini kwa humjui. Dr. Muhammad kidogo njoo. Huyo ni daktari bingwa upasuaji. Ukiwa na haja ya upasuaji wa aina yote, yupo Dr. Muhammad. Sema dakika moja.
Billahi shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Niseme neno ambalo mara zote huwa nalirudia hapa, sipazoei hapa. Niseme faida tunayoipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya siku, katika watu wangu wa karibu nilimsalimia nikamwambia kuna maneno yananipitikia, natamani nikwambie. Akaniuliza maneno gani? Nikamwambia jasadun tamakkana hubbu ahmada fihi tallahi innal ardha la tublihi
Sallu ala rasulillah.
afakaifa taakuluhu turab wa madihuhu fi fihi. Akaniambia ngoja nikwambie maneno ambayo niliazimia nisimwambie mtu. Siku ya siku baada ya kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwa naelekea kulala, ilisikika sauti ikiniita kwa jina langu, ikaniambia, wewe ukifa hautohitaji dawa kuhifadhiwa mwili wako. Wakati bado natafakari hilo, sauti ikaniambia tena, na hata ardhi ukizikwa haitokuchukua. Sasa siku ya siku, katika tiba zangu niliitwa kumwona mgonjwa mmoja ambaye kahukumiwa kwa taaluma yetu kwamba huyo anastahiki kukatwa mguu, lakini alikuwa na huzuni sana kwa tukio hilo, nami nikasikitika, nikaungana naye. Sasa namsaidiaje? Nikaweka azma nitamtibu huu mguu nikimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikabuni tu nikasema nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hivi: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa niwaulizeni, lipi gumu kati ya kuzuia kilicho ambacho hakijaoza kuelekea kwenye kuoza au kukirudisha kilichooza kurudi katika hali ambayo inaitwa haijaoza? Na namwapa Mungu, mguu wa yule mzee uligeuka hivyo. Sheikh Meshia, assalamu alaikum.
Takbir!
Kamtibu mtu kwa kumswalia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini kuna dhana zimeenea sana kwamba ukimsomesha mtoto madrasa, shule, anakuwa hana akili, hafanyi kazi vizuri. Lakini hiyo sio kweli, kwa sababu sisi tumesoma huko na tulikuwa tunawaburuza sana ambao hawakusoma madrasa. Si kweli, ni propaganda tu. Hadhara hii ijue hivyo, ni propaganda, lakini ziliwaingia wazazi wengi, akiona kwamba akimsomesha mtoto wake dini, basi huyu mtoto hatakuwa na taaluma yoyote. Ingekuwa ni hivyo, watoto wa Sheikh Isa wote wasingekuwa na elimu, lakini watu wenye taaluma kubwa na madrasa wamesoma sana. Mungu azidi kumuimarisha shekhe wetu na azidi kumpa umri mrefu. Lakini Sheikh Walid alimzungumza Sheikh Shabani akasema moja ya mambo yeye anayoitakidi kwamba yatawaingiza hawa wazee peponi ni pamoja na yeye Kusomeshwa na hawa wazee Sheikh Simba na Sheikh Shabani. Sheikh Shabani tunafahamu kwamba mtu uko fiti sana kiafya, lakini hapa kwa siku mbili hapa afya yako sio nzuri. Sasa japo watu shekhe wakuone tu, ukiondoka hivi hivi bila kutoa salamu watu hawataona raha. Tuseme japo neno japo dakika moja